Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HEMED PHD huenda akawa ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi kubwa zaidi nchini Tanzania. E bwana, inashangaza. HEMED PHD leo amefunguka wazi zaidi na kusema kuwa ana watoto 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kila mtoto ana mama yake, yani mama zao ni tofauti tofauti kabisa, na hajaoa hata mmoja. Ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi, cha kufanya kuna kibatani fulani hapo kinajitokeza na kimeandikwa subscribe, nadhani unakiona hapo mkono wako wa kulia huo, kibonyeze mara moja, na ukishabonyeza hilo neno subscribe wanakuletea kikengere. Hicho kinamaanisha kuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinalia kipindi ama kinakuonesha kuwa kuna video mpya imeingia, kipindi ambacho HBTV tutakuwa tumebonyeza ama tumeweka video nyingine hewani pia. Sasa cha kufanya kama umesubscribe, tuungane kwenye hii short break tukasubscribe, then tunakuja kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi. Ukiwa nami HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HEMED PHD ni moja kati ya wanaume mashababi, lakini wanaume wenye utaratibu wa kitofauti ama wa kipekee. Ni mara baada ya kuamua kujipatia watoto wengi sana ambao kila mtoto ana mama yake, yani hapa sijui tabia inakuwaje. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wakati leo anafanya exclusive interview, amekiri na kuweka wazi zaidi kwa kusema kuwa yeye kwa upande wake kila mtoto ana mama yake na kila mtoto anajitegemea, na amebahatika kuwa na watoto wazuri ambao ana imani watamsaidia miaka kadhaa inayokuja kwenye maisha ya kila siku, kwenye kutengeneza na kutimiza mambo ya kila kitu ambacho watoto wao wanafanya kwa ajili ya wazazi wao miaka kadhaa ijayo huko mbeleni. Tunajua ndo vitu ambavyo alikuwa anaviongea, lakini leo pia wakati anafanya exclusive interview juu ya yeye kwa nini imemfanya kuweza kufikia kwenye hiyo hatua kuwa na watoto wengi sana. Huenda na watoto wengi kuliko wewe, ama huenda na watoto wengi kuliko familia yenu hapo mlipo, ama na watoto wengi kuliko ndugu zenu wale ambao wewe unawafahamu na umeishi nao karibu na ni wakubwa. Huenda wengine wanaigiza pia tu hata kwenye industry ya Bongo Movie kama HEMED PHD anavyofanya ama anavyoigiza huko na mziki kwa mbali fulani hivi. Sasa kikubwa zaidi ambacho mimi nihitaji ni kudokezeni kwamba kwenye exclusive interview ambayo alikuwa anaifanya siku ya leo, HEMED PHD ameweza kusema kuwa yeye hao wake bwana walikuja kwa nyakati tofauti, na isitoshe pia kwenye watu ambao walibahatika kupata nao watoto na ikafikia hatua kila mmoja akawa na mtoto wake kwa wakati tofauti. Kuna watoto ambao imefikia hatua wamepishana umri wa miezi miwili na kuna ambao wamepishana umri wa siku tu, kwa sababu wengi alibahatika kuwapata wanawake kipindi fulani hivi ambacho aliweza kuanza kuvuma kwa spidi kubwa, so kila mmoja akawa anamshobokea, jambo ambalo lilimfanya aweze kuwatandika mimba. Yani da say dada zangu bwana, poleni sana. Na at the end ni hivyo, maisha yanaendelea. Nilichomsifu HEMED tu PHD ni kwamba mbali na yote ambayo yamejitokeza, anaendelea kuwahudumia wale watoto na kila mtoto anaendelea kumpatia mahitaji yake, japo sijui kama anatosheleza kuwapatia mahitaji husika kama ambavyo huwa tunafanyiwa na wazazi wetu wale ambao walitulea kuanzia tukiwa wadogo mpaka leo tunasikika like this way. E bwana, niambie kwa upande wako wewe, unamchukuliaje HEMED PHD kitendo cha kuwa na watoto 6, kila mdada akiwa amepachikwa mimba kivyake na wengine akiwa amefululiza? Leo ametoka kwa huyu, kesho kutwa kwa mtu mwingine, ama leo leo saa 6 asubuhi yuko kwa Jen, saa 7 ya usiku yuko kwa Mamushka. Ni kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza kukiongelea juu ya hilo? HBS Billion, that's my name, na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi. Sema sasa, Kama hujasubscribe, bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili uungane na sisi na uwe moja kati ya watu wa HBTV pia kwa ajili ya kutupa support na kujipatia habari kile inapoitwa leo, kwa sababu tutajitahidi masaa 24 siku zote 7 za wiki tunaleta habari mpya kwa ajili ya kwako. Asante na endelea kukaa na HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,